WaksTikiTaka na Shatta Bway na Q-Tee.
Kuna zile stories za Bible wewe unazikemba, Shatta, but sometimes unaipitia tu.
Yeah, man.
Sasa leo nataka kuwarudisha way back, yani from the start, penye tu hizi ngori zote zilianzia pale kwa Bible, pale tu kwenye Genesis.
Yes.
Unajua Adam and Eve, watu wao wa kwanza alikuwa Cain and Abel, na hapo ndio sasa tunaonanga sasa evil, yani from the word go, from Genesis penye evil ilianzia. Sasa Cain and Abel wamezaliwa na Adam and Eve, wame grow up. Cain ameamua yeye anataka kufanya mambo ya farming hapo, mimea nini nini, na yeye Abel akaingia kwenye akakuwa shepherd sasa. Yeye alikuwa anafanya mambo na animals hapo. Kila mtu anafanya mboka yake, wacha niite tu mboka hata yenye na relate saizi na life yetu. So kila mtu anafanya mboka yake safi. So Cain na Abel wakaenda kupatia God sacrifice ile tu kurudisha shukrani and everything. Sasa ya Abel ilitoka yani from his heart, akaenda akapatia God the fat portion, yani akaenda akachagua zile animals zake best of the best of the best, akaenda akapatia God. Cain na yeye huku akaenda akachukua tu kidogo tu, kama ni two apples tuwili hivi, akaenda akachukua, yani haikutoka from the heart, hakupeana zile vitu fiti kabisa, na haikutoka from the heart. Alikuwa tu na mangoro, alikuwa na makoro kwa roho, akasema ah, hii ndio nitapeana. So si of course favor ya God ikaangukia Abel, zile za Abel ndo amefanya ile kitu yenye ilikuwa inafaa. So Cain akajam. Saa God akaona amejam, akamuuliza mbona umecast face yako chini, mbona umekasirika? Akamwambia ni kama una favor Abel na historia. Akamwambia ni kwa sababu yake ilitoka kwa roho na alipeana kitu fiti. So akaambia Cain, hivyo ndo inafaa ikue. So next time ukifanya hivyo, sasa peana the best and I will also bless you. Kidogo kidogo Cain hakusikiza kenye aliambiwa na God. Si akaenda akapeleka bro yake na Rieng mazee, akamwambia ah, twende huku kwa fields tukafanye mboka yetu. Kwenda huko Cain akaenda akamada bro yake mazee juu ya jealousy, yani ile wivu ilikuwa inamkula ati God amembless. Akaenda akamuua mazee. So akarudi God akamuuliza, where's your brother? Akamuuliza, am I my brother's keeper? We, yani unajibu sir Jah hivyo, am I your brother's keeper? Sir Jah akamwambia najua kenye umefanyia bro yako na hivyo si fiti. So God akamcurse. Akasema unajua ni nini? Na kucurse na ile soil hiyo, mboka yenye unapiga ya soil, hakuna kitu itawahi thrive hapo, hakuna kitu itawahi toka hapo. Na hivyo ndio sasa akacursiwa na akawekwa mark, wanaita tattoo, but aliwekwa mark ile ya juu, aliambia God zile za sasa kumaanisha watu huku juu nitawanda kwa hii world yote, si watu wataniua, watu watanifanyia nini, but God akamweka mark na akamwambia hakuna msi atai kumada. So yeye akaendelea na life yake, but ilikuwa tu life mbaya kwa sababu out of jealousy. So tukirelate na life ya saizi mazee, kuna wase wenye hufanya vitu tu roho safi, you do it out from your heart, like you do a pure thing, you do a clean thing, yani from your heart, and you don't expect to be paid back. Kuna wale wase tu give tu roho safi, na kuna wale wase give lakini wanagiviana tu na roho chafu. So just in whatever that you do kwa hii life, yani kama unasaidia msee, kama unataka kwenda kufanya mambo yako huko ya charity na nini, give it from your heart, wacha itoke kwa roho na God atakubless zaidi. But mambo ya jealousy mazee, hii world sisi wote, yani hutaki kuona best yako akiprosper, hutaki kuona bro yako akiprosper, hutaki kuona msee wote karibu ama best wako tu mbogi yako ikiprosper. Na sasa hapo ndio God anakataga blessing yako. So lazima ulearn kukua tu, yani ulearn tu kuishi na wasee fiti. Give from your heart, just give everything from your heart, ikuwe clean, with a clean heart. Just do it yani, and God is going to bless you straight from the heart. Ndio hiyo sasa.
More life thing.
Yama.